Wa JKT Media, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kukuhabarisha matukio mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Taifa, na leo hii JKT Media ipo hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Ilala kushuhudia zoezi zima la usaili kwa vijana wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea 2024. Na zoezi hili limeshakamilika kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa na sasa lipo katika ngazi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Twende tukashuhudie zoezi zima linaloendelea hapa la usaili wa vijana wa kujitolea katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa na tunatarajia tutapata vijana wazuri katika taratibu zile ambazo katika taratibu na vigezo vilivyowekwa, na hasa kwa kuzingatia vijana hawa wanaandaliwa kimaadili na mtazamo wa Kitanzania. Ziko changamoto chache lakini zinazotatulika, na kwa timu ya usaili kwa kuwa imetimia, zile changamoto zinashughulikiwa na wenzetu wa uhamiaji, NIDA na zingine ambazo ni za kwetu tunamaliza. Mimi na timu yangu kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa linahitaji kupata vijana wa Kitanzania, na ili kuhakikisha vijana hao wanapatikana, limeamua kushirikiana na idara ya NIDA pamoja na idara ya uhamiaji.
Na kikubwa hasa sisi kwa upande wa uhamiaji tunawasaidia wenzetu kuhakiki taarifa mbalimbali za wao waombaji katika swala zima linalohusu uraia. Kama mnavyojua, kuna wengine wanakuja wanakuwa hawafahamu kama wamekamilika kwa uraia wao umekamilika au kuna changamoto yoyote, basi pia tunawafahamisha na kuwaelewesha wakamilishe hizo taratibu zao za uraia ili waweze kuingia kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Lengo hasa la Jeshi la Kujenga Taifa ni kulea vijana ambao ni wa Kitanzania, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanapata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ni Watanzania, ni vijana wa Kitanzania, kwamba tuepuke wasije wakawa ni watu ambao si Watanzania.
Kukutambua na kukusajili wananchi ambaye ni Tanzania kwa hapa JKT. Nashukuru kuna ingawaje watu wamekuja na namba zao za NIDA, tunazihakiki kama hizo namba ziko sawa kupitia majina yao na wazazi wao, zinalingana na taarifa ambazo wametuletea kama ni vyeti vyao na vitambulisho vyao. Hilo ndio lengo kuu ili kufanikisha zoezi hili, kujua taarifa hizi ni za kweli na za usahihi.
Utimamu wa kijana. Na jambo la pili tunapima pressure. Tunacheki pressure ili kugundua je, kijana huyu ana pressure au la. Na jambo lingine tunaangalia urefu. Ni sentimita ngapi urefu. Lakini jambo lingine tunaangalia uzito. Kwamba huyu kijana uzito wake ukoje.
Vijana wenyewe waliofika katika usaili huo wanaizungumziaje nafasi hiyo walioipata?
Mara baada ya kusikia tangazo la kujiunga na JKT nilifurahi sana, na ndipo nikaandika barua ya kujiunga na JKT, na baada ya hapo nikapitia taratibu zote kuanzia usahili wa wilaya na sasa nipo katika usahili wa mkoa. Mpaka sasa tumeanza interview ya mdomo, tumekaguliwa vyeti, afya na sasa tunaendelea na taratibu zingine. Niliamua kutuma maombi yangu ya kujiunga na JKT kwa sababu mimi mwenyewe napenda kwa moyo wangu wote JKT.
Elimu yangu ni ya darasa la 7. Nilisikia maombi ya kujiunga JKT kwenye vyombo vya habari mwezi wa 9 na niko hapa nimeomba nafasi za JKT. Kwa sasa tupo katika ngazi ya JKT. Pia nimeamua kujiunga na JKT, niwe mzalendo na niko tayari kulitumikia taifa langu kwa moyo wa dhati.
Nyanda za shahada, nyanda za malisho. Nachukua fursa hii kushukuru kwa kufika hatua hii ya mwisho katika usaili wa kujiunga na JKT. Mara baada ya kusikia tangazo hili, hivyo basi nilipata taratibu zote kwa kuanzia usahili wa ngazi ya wilaya, Pia baada ya kufanikiwa kupita katika usaili wa ngazi ya wilaya, nilifanikiwa pia kuingia katika usaili wa ngazi ya mkoa. Bado tunaendelea kwa usaili zaidi ambao makao makuu ya JKT wamekuja hapa hivi.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mimi ni Private Jeni Amani, JKT Media.